Bwana kama kawa.
Mara mwisho tuliishia kwenye ile ngoma yako ya Moza. Ni ngoma ambayo ina trendi sana mtandaoni kwa sasa, na ni ngoma ambayo wadau wako wengi wengine wanaiponda, ni watu wako wa karibu ambao wanaiponda ngoma hiyo, baadhi ya watu wengine wanaisikia. Unasemaje kuhusu hiyo ngoma ya Moza?
Nakumbuka mara ya kwanza tulifanya interview pale Kawe.
Yeah.
Najua mimi mara nyingi nikifanya kitu nafanya kitu kweli. Nafanya kajiwe bro, sawa. Mimi huwa sibahatishi muziki. Sababu sanaa ni kazi yangu, nimezaliwa kwa ajili ya sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo video yangu namshukuru Mungu mpaka sasa ina viewers kama 1K. Kama mimi kupata 1K bro ni swala la kumshukuru Mungu.
Yeah. Ni jambo kubwa kweli, hata mimi nakubaliana na wewe, na niliona ni video ambayo kwangu mimi kibinafsi yangu niliona ni video nzuri. Lakini kuna watu wanasema ulipokosea wewe ni kuvua shati. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa hawafanyi hivyo. Je, wewe unalichukuliaje hilo swala?
Kuvua shati ni maamuzi ya location na maelekezo ya director, sawa. Wasanii mara nyingi huwa tunafanya vitu kutokana na director. Director ni mtu ambaye ana direct, sawa bwana. Anakupa maelekezo namna ya kushoot video mkiwa location, sawa bro. Msanii ni msanii, director ni director. Sasa watu wengi ambao hawaelewi huwa wanakurupuka, wanazungumza tu taratibu na mambo bongo ni iko hivyo, lakini kiufupi iko hivyo. Ile ni directing ambayo kanaongoza director nifanye vile.
Ya, sasa hapa kwenye ile ngoma ya Moza kuna ngoma moja jina lake imenitoka kidogo, ngoma ya E Square ambayo ngoma zilikuwa zinashindanishwa sana hapa mtaani kwetu. Ngoma hiyo wanasema ya E Square ni kali kuliko ngoma yako, na baadhi ya watu wako wa karibu sana wanaiponda ngoma yako kuisifia ngoma ya yule bwana. Wewe unazungumzaje hilo swala? Vipi yule jamaa amekupiga kijembe mbali, au wewe unalizungumzaje hilo swala? Au ngoma yake kali kuliko ya kwako, au ngoma yako kali kuliko ya kwake, ila ni maneno ya mashabiki tu ambao wanawachonganisha nyinyi?
Sisi wasanii mara nyingi huwa tusemi mimi naweza kuliko mwenzangu. Hata yeye pia ukienda kumhoji hawezi kusema anaweza kuliko mimi.
Yeah.
Sawa eh? Ila mziki au sanaa jinsi ilivyo ni kama chakula. Sawa bwana. Ukihitaji kula ugali maharage basi unamsikiza Sibo. Sawa bwana eh? Sawa, utakuwa umemiss melody za Sibo Melody. Ila utakapohitaji kula ugali nyama unamsikiza Square kwa sababu utakuwa umehitaji melody za E Square. Sawa. Mshikaji kafanya muziki mzuri sana, nampongeza, ni moja kati ya shabiki wake. Na yeye pia hata kwenda kumhoji pia ni moja kati ya shabiki wangu. Ananikubali sana mshikaji.
Yeah, sawa. Kwa hiyo yule Square huyo msanii inaonekana anafanya vizuri na msanii anayekupa changamoto na inaonekana kuna muda unakuwa naye karibu.
Eh. Yes.
Je, vipi huyo msanii? Una harakati za kumvuta kwenye lebo yako au unataka kufanya naye kazi akiwa yeye anajisimamia?
Square ni mwanangu sana na Square pia na kazi naye nakuja.
Ya, mashabiki msubirie kitu. Tunatamani sana kuona kitu cha Square na Sibo Melody, na mimi nategemea hilo bakora litakuja. Unawaambia nini mashabiki wanaikusikiliza hapa hivi sasa hivi?
Labda niwape jiwe, sawa.